Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, tukiwa na mwendelezo wa risala yetu ya talkhis sifatu salati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, risala ambayo tuliona kuwa mwandishi wake Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameipangilia katika sura ya ufupi na kuweka fawaid nyingi, lakini pia ametuelezea kwamba njia aliyoitumia katika ukusanyaji wa risala hii ni madhhab ya ahlul hadith, ni madhhabu ya watu wa hadithi ambayo iko karibu zaidi na haki na iliyo karibu zaidi na kupatiwa kuliko madhehebu zingine ambazo zategemea katika rai za baadhi ya ahlul ilmi, kama alivyosema al-Imamu Ahmad, dinu nabii Muhammadin akhbaru ni'ma al-matiyatu lilfata atharu la targhabanna 'anil hadithi wa ahlihi فالرأي ليل والحديث نهار ولربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Maneno ambayo ameyazungumza al-Imamu Ahmad kuonyesha ubora na thamani ya watu kushikamana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuzifananisha hadithi za Mtume na mchana uliokuwa na mwanga wa jua la wazi kabisa, na rai za watu kuwa ni mfano wa giza la usiku, na kutuhusia tusiwe mbali na watu wa hadithi, tuwe karibu na watu wa hadithi. Na hivyo Sheikh Al-Albani akawa ameipita njia hiyo katika risala hii. Tuna haja kubwa sana katika risala hii kuifuatilia kwa karibu, kwa sababu tunaona mapungufu makubwa sana katika misikiti yetu juu ya watu wanaosali katika sala za jamaa. Watu wengi wana makosa mengi sana katika sala. Kwa hivyo ni vizuri watu kufuatilia kwa karibu na kusikiliza, lakini pia na kurekebisha yale ambayo yataonekana yana makosa. Bahati mbaya zaidi au nzuri tuseme kwa lugha nyingine ya masikitiko ni kwamba watu wengi ambao hawana umakini katika sala huwa hawakai darasani, wala huwa hawasikilizi na wala huwa hawaulizi. Ni watu wenye haraka mno ya kutoka misikitini, na hii ni shida inayowapelekea watu kutozitengeneza swala zao vizuri. Jana tulisoma mukaddima wa risala yetu, na leo biauni llahi taala tutaanza na sehemu ya kwanza ambayo shekhe ameipa anwani istiqbalu alkaaba, kuelekea Kaaba. Akasema Rahimahullahu ta'ala, idha qumta ayuha almuslimu ila salati, pindi utakaposimama ewe Muislamu kwenye sala, fastaqbil alka'bata haithu kunta, ielekee Kaaba popote utakapokuwa, fil fardhi wan nafli, katika sala ya fardhi na pia katika sala ya sunna. Wa huwa ruknun min arkani salati, na kuelekea Kaaba ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, allati la tasihhu salatu illa biha, nguzo ambayo haiwezi kusihi sala pasina kuwakamilika kwa nguzo hiyo. Kwa hiyo kuelekea Kaaba ni nguzo katika nguzo za sala, kwa maana ya kuelekea kibla kama ambavyo watu wengi wanafahamu. Na nukta ya pili, shekhe akasema wayasqutu listiqbalu, na itaondoka nguzo hiyo ikaanguka kwa kuelekea kibla, itaanguka nguzo ya kuelekea kibla kwa hali zifuatazo. Hali ya kwanza, anil muharibi fi salati alkhawfi walqitali alshadid, kwenye vita watu wakawa katika swala ya hofu na mapigano makali, kwa maana watu watasali hapo hawatakuwa na ulazima wa kuelekea kibla. Ikawa watu watakuwa katika mapigano makali katika jihad, watasali na swala yao itakuwa ni swala ya hofu, na swala hiyo itakuwa haina uwajibu wa kuelekea kibla. Hali ya pili ambayo nguzo hii itaanguka ya kuelekea kibla au Kaaba, wa anil ajiz anhu kalmaridi, na kwa yule mtu ambaye hawezi kuelekea kibla kama mgonjwa, au man kana fi safinati au sayarati au tayara, ama yule ambaye atakuwa katika safina, safiri baharini, au anasafiri kwa gari au kwenye ndege, ikawa hakuna uwezekano wa yeye kuelekea Kaaba. Idha khashiya khuruja alwaqti, pindi atakapokuwa mtu huyo anachelea kutoka kwa wakati, kwa maana ya kwamba muda huu ambao mimi ninasafiri kwenye gari mpaka nikija kufika kwenye mji wangu utakuwa wakati wa swala umepita. Huyu anachelea kutoka kwa wakati, kuisha kwa wakati. Ama mtu anasafiri kwa meli na anachelea kwamba endapo kama hatosali katika muda ule mpaka akija kufika na kukwenda muda wa swala utakuwa umekwisha. Ama akawa anasafiri kwa gari basi au kwa ndege, mtu huyu na yeye ataruhusiwa kusali kwa hali atakayokuwa nayo na upande atakaokuwa ameelekea, kwa sababu ya udhuru huo aliyokuwa nao. Hali ya tatu ambayo inaondoa wajibu na ulazima wa kuelekea kibla, wa an man kana yusalli nafila au witran, ni kwa yule mtu ambaye anasali swala ya sunna au anasali witri, wa huwa yasiru rakiban dabbatan au ghairiha, naye akawa anatembea akiwa ni mwenye kupanda kipando chake mnyama au kitu kingine, na ikawa anataka kusali swala ya sunna, na yeye anaruhusiwa kusali pasina kuelekea Kaaba. Wayustahabu lahu, na inapendeza kwa mtu huyo, mtu ambaye anataka kuswali sunna naye akiwa kwenye kipando, au anataka kuswali witri naye akiwa juu ya kipando, inapendeza kwake idha amkana, pindi itakapokuwa inawezekana kwa kipando chake kile, an yastaqbila biha alqiblata inda takbirati alihrami, kuanza kwanza akaelekea qibla Kipindi anaingia katika swala kwa kutoa ile takbiratul ihram, kwa maana akasimamisha kipando chake, akakielekeza kibla, akahirimia swala takbiratul ihram. Baada ya kufunga swala akaendelea na safari yake na kile kipando. Thumma yattajiha biha haithu kanat wijhatuhu, kisha ataendelea na safari yake na kipando chake pale alipoelekea katika safari yake. Kwa hivyo ikiwa mtu anasafiri yuko katika kipando chake na uwezekano wa kusimama na kuelekea kibla upo, alafu akaweza kusimama akaelekea kibla akatoa takbira ya ihram akaendelea na safari. Huyu ni mtu ambaye labda atakuwa anasafiri kwa punda au kwa ngamia au kwa farasi. Lakini mtu anasafiri kwa gari na yeye ndiyo dereva, huyu hawezi kusali, ataleta ajali katika gari yake, kwa sababu kuna matendo yatamwajibikia yeye kuyafanya. Ni suala la kuashiria kusujudu, suala la kuashiria kurukuu, hawezi kwa usafiri wa gari ambao unahitaji usalama mkubwa zaidi kwake. Na mtu ambaye anasali labda anasafiri kutoka hapa kwenda mahala, na yeye ni abiria tu, si kwamba yeye ndio anaendesha kile chombo, anaweza akasali sunna kwenye gari kwa sababu hahofii chochote kinachoweza kumletea madhara kama ambavyo anahofiwa dereva. Lakini mtu ambaye ni maamuma, yani mtu ambaye ni munfarid, hakuna jamaa, anataka kuswali sunna, yuko kwenye gari anasafiri, anaweza kusali sunna, na huyu hana ulazima wa kuelekea kibla, na uwezekano wa kushuka kuitafuta kibla kwanza akaleta takbiratul ihram pia haupo. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa hapa hapa mjini na sio msafiri, hana haja ya kusali kwenye gari na hana haja ya kusali juu ya kipando. Ama yule mtu ambaye ni msafiri anaweza kusali sunna akiwa juu ya kipando. Hizi ndiyo hali ambazo zinaleta au zinasababisha isqatul istiqbal, kuanguka nguzo ya kuelekea kibla. Athalith, hali ya tatu katika jambo la istiqbalu al-Kaaba, wayajibu ala kulli man kana mushahidan lilkaaba, inawajibika kwa kila ambaye ni mwenye kuishuhudia Kaaba, yani anaiona Kaaba, an yastaqbila ainaha, kuielekea ile Kaaba yenyewe. Wa amma man kana ghaira mushahidin, wa amma man kana ghaira mushahidin laha, ama yule ambaye si mwenye kuiona Kaaba, hayupo pale katika Masjid al-Haram na haioni ile Kaaba, fayastaqbilu jihataha, ataelekea upande ule wa Kaaba. Kwa kama vile sisi ambao hatuko pale, tukitaka kusali tuelekea upande wa Kaaba ambao hii ndio kibla yetu. Kwa hiyo kuelekea Kaaba ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, na Shekhe ametaja hali ambazo nguzo hii inaanguka. Hali ya kwanza akasema ni nguzo hii ya istiqbali al-Kaaba itaanguka kwa mtu gani? Mmoja mtaji, mtu ambaye itaanguka kwenye vita, kitalu shadid. Na hali ya pili msafiri, na hali ya tatu mtu anasali sala za sunna kwenye kipando. Msafiri na mathalan mtu ambaye ni msafiri, hazungumzwi msafiri aliyesafiri kama mimi nishafika hapa. Msafiri ambaye anasafiri yuko kwenye nini? Kwenye kipando. Sawa sawa. Si msafiri ambaye kashafika kwenye mji eti anaweza kusali bila kuelekea kibla. Msafiri ambaye yuko kwenye kipando. Lakini pia huyu mgonjwa na yeye ndugu wanaweza kuwepo wenye kumuuguza wakamsaidia kuelekea Kaaba. Lakini ikitokea hakuna wa kumsaidia kuelekea Kaaba, na upande aliolala yeye si upande wa kuelekea Kaaba, na hakuna mtu wa kumleta kumsaidia kumwelekeza Kaaba, na akachelea muda wa swala utaondoka, basi huyu anaruhusiwa kuswali katika hali ile ambayo yuko nayo. Ama muda upo, ndugu anayemuuguza ametoka tu mara moja atarudi, basi asubirie ili aelekezwe upande wa Kaaba na aweze kusali swala yake. Na katika hili Shekhe akaelezea hukmu salati ila ghairi alkaabati khata'a, hukumu ya kusali pasina kuelekea Kaaba kwa kukosea. Nukta ya nne, Shekhe anasema wa in salla ila ghairi alqiblati, ikiwa mtu atasali pasina kuelekea kibla, kwa maana ya kwamba upande alioelekea sio upande wa kibla, lighaimin, kasababishwa hiyo hali, mawingu yameenea kiasi hawezi kujua kibla iko wapi, au ghairihi, au sababu nyingine, baada alijtihadi wa taharri, baada ya kujitahidi na kukisia kwa kujiamini kwamba huu utakuwa ndio upande wa Kaaba. Labda mgeni labda akafika katika mji, lakini akapima msikiti fulani kama ulielekea hivi, nyumba labda aliyofikia watu wake sio watu wanaosali. Kuna watu wengine nyumba Waislamu lakini hawajui Kaaba iko wapi, kwa sababu hawashughuliki na ibada. Na wewe ndio umefika katika ule mji unasali, wamuulize ndugu yako mwenyeji wako, Kaaba kibla hapa iko wapi? Na kibla iko hivi, kumbe kibla iko huko, kakuelekeza makosa ukasali. Ama ni mtu unajua hasali, ukamuuliza hapa misikiti imegeukia wapi? Ah, mimi sijawa makini sana kuangalia imegeukia wapi, na hali haikuruhusu wewe kwenda msikitini au kuuliza kwa watu wengine. Sasa itakapokuwa mtu ameswali katika hali kama hii akajitahidi, lakini katika jitihada yake ikatokea ile swala yake ameswali katika upande usiokuwa wa Kaaba, sio kibla. Shekhe anasema jazat salatuhu, swala yake itajuzu, wala i'adata alayhi, na wala hatoirudia swala baada ya kubainikiwa kwamba ile swala ameiswali katika upande usiokuwa wa Kaaba, upande usiokuwa wa kibla. Kwa hiyo ni lazima mtu ajitahidi kuangalia kibla hapa inaweza kuwa hivi ama inaweza kuwa hivi, katika njia mbalimbali, ikiwemo njia za kuuliza wenyeji wake, na kama karibu msikitini akaenda akasali msikitini na akaangalia msikiti imegeukia wapi, basi na hiyo itakuwa ni kibla. Alkhamis, nukta ya tano, akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa idha jaahu man yathiqu bihi, itakapokuwa mtu anasali katika upande usiokuwa wa kibla, halafu akaja yule anayemwamini na akamkuta yeye katika hali ya swala, wa huwa yusalli, naye akiwa anasali, lakini anasali katika upande usiokuwa wa Kaaba, usiokuwa wa kibla. Mwenyeji amekuja, ndugu yake amekuja, amkuta ndugu yake anasali katika upande usiokuwa wa Kaaba. Fa akhbarahu bijihatiha, akamueleza upande wake, huo upande ulioelekea sio Kaaba, sio kibla, kibla iko huku. Fa alayhi an yubadira ila istiqbaliha, ni wajibu wake kufanya haraka kuelekea ile kibla. Kwa kama alishaswali rakaa moja au rakaa mbili, basi na akaja akaambiwa yeye atageukie katika upande ule wa kibla, wa salatuhu sahihatu, na sala yake itakuwa sahihi, hatarudia ile rakaa moja au mbili ambayo aliiswali pasina nini, pasina kuelekea jihatul Kaaba, al-Kaaba. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao Sheikh ametuelekeza katika upande wa sala. Katika moja ya vitu vingine ambavyo huwa vinatokea katika baadhi ya misikiti, ukakuta msikiti umejengwa lakini kibla yake imekaa upande kidogo, alafu ikawa hizi sijada, hii misala yake imewekwa kwa upande upande hivi, kwa sababu walipoujenga ule msikiti walikosea kibla.
au kutokana na kiwanja namna kilivyo, basi msala yake ikawa imetandikwa kwa upande upande. Halafu mtu aliyekuja kusali akajikuta kwamba ile safu hainyooki katika kuelekea nini, kupata ile Kaaba vizuri. Hali kama hii, ikiwa mtu atapinda kidogo kama kulia ama kushoto, inhirafu qalilan, yani kupinda kidogo katika upande wa Kaaba hakuharibu swala ya mtu kwamba hakuelekea Kaaba. Si imeeleweka vizuri? Yani ikatokea kwamba mtu labda kapinda kidogo katika Kaaba, hakuelekea kibla vizuri, imma kapindia kwa kulia au kapindia kwa kushoto, hakuidhuru ile swala yake, swala yake itakuwa sahihi kama walivyoeleza ahlul ilmi juu ya hii. Ama ikiwa ni ile inhirafu shadida, ikiwa ni kupinda kukubwa, kibla iko hivi, wewe ukageukia huku, basi wewe swala yako itakuwa ni batil, kwa sababu kuelekea kibla ni ruknun min arkani sala, ni nguzo katika nguzo za swala, allati la tasihhu salatu illa biha, nguzo ambayo hazisihi swala isipokuwa kwa kuwa imekamilika nguzo hiyo. Athani, jambo la pili ambalo shekhe amelizungumza katika mlango wetu au mlango wa pili, alqiyamu ni kisimamo. Kisimamo katika sala. Wayajibu alayhi, ni wajibu juu yake Muislamu, an yusalli qa'iman, kusali hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Wa huwa ruknun, na kusimama na kwenyewe pia ni nguzo katika sala. Ila isipokuwa nguzo hii pia yaweza ikaanguka kwa hali zifuatazo. Ala almusalli salata alkhawfi walqitali alshadid, inaweza kuanguka hali ya kisimamo kwa mtu ambaye anasali katika swala ya hofu na mapigano makali. Fayajuzu lahu an yusalli rakiban, itajuzu kwake kusali hali ya kuwa ni mwenye kupanda kipando, huku anatembea huku anasali. Kwa hiyo qiyam itaanguka kwa mtu huyu ambaye yupo katika kital ashadid. Na wa pili ambaye hii nguzo ya pili ambayo ni alqiyam itaweza kuanguka kwake ni almaridhu alajizu anil qiyami, mgonjwa ambaye hawezi kusimama. Fayusalli jalisan, atasali mgonjwa huyo hali ya kuwa ni mwenye kukaa, in istataa, ikiwa atakuwa anaweza kukaa. Wa illa, na kama atakuwa mgonjwa huyu hawezi kukaa, fa ala jambi, basi atasali akilalia ubavu wake wa kulia. Yaweza kuwa mgonjwa hawezi kusimama katika sala, basi huyu mgonjwa ataswali akiwa amekaa. Maana yake kwake nguzo ya kusimama itafanya nini? Itakuwa imeanguka. Lakini huyu huyu mgonjwa ametoka nyumbani akaja msikitini, akafika msikitini akawa hawezi kusimama, akakaa kwenye kiti, lakini ameweza kutembea kutoka wapi? Nyumbani mpaka msikitini, alafu hakuweza kusimama. Hii si kweli. Na dukani anaenda, na huwezi ukafika dukani ukanunua kitu ukiwa umekaa, lazima utafanya nini? Utasimama. Kwa hivyo mtu ambaye hawezi kusimama kwenye swala, mtu ambaye ni katoka nyumbani, basi asimame kwanza, sawa sawa, halafu atakapoona ile hali yake sasa, hapa siwezi kuendelea kusimama, siwezi kuendelea kusoma, afu atakaa. Kwa hiyo kiti chake kitakuwa karibu, ataingia katika swala akiwa amesimama, kisha ndio atafanya nini? Kisha ndipo atakaa. Na siyo sahihi kwamba eti ameweka kiti chake atatoka nyumbani moja kwa moja atafika anakaa kwenye kiti, anakaa kwenye kiti, watu wanapanga safu, yeye amekaa kwenye kiti, watu wanaanza kusali, yeye amekaa kwenye kiti, sawa sawa, halafu mpaka anamaliza swala amekaa kwenye kiti. Alafu akienda kule hammam anaweza kumsubiria mtu atoke, yeye akiwa amesimama nje ya mlango kusubiria kuingia. Hii inawezekana kweli? Huyu ni mgonjwa kweli, miguu inamsumbua ama mgongo ama kiuno ama hali fulani labda kizunguzungu na mfano wake, basi mtu huyu asimame Sawa, ili aitekeleze ile nguzo ya qiyam, halafu akae chini akiwa anaendelea na ile ibada yake. Lakini pia walmutanafilu, mtu mwingine ambaye ana ruhusa ya kusimama ya kuivunja nguzo hii kwake ikawa sio lazima, ni yule mtu anayeswali sunna. Lahu an yusalli rakiban, anaweza kusali hali ya kuwa ni mwenye kutembea akiwa amepanda kipando, au qa'idan, au akasali akiwa amekaa, inshaa, ikitaka mwenyewe. Akitaka ataswali amekaa na akitaka ataswali amesimama. Wayarka'u wayasjudu, atarukuu na atasujudu, imaan birasihi, hali ya kukiashiria kichwa chake. Maana yake atakapokuwa anarukuu atakiinamisha kichwa kidogo, na atakapokuwa anasujudu atakiinamisha kichwa zaidi kuliko alivyokiinamisha katika rukuu, ili kutofautisha baina ya kuinama katika rukuu na kuinama katika sajda. Wakadhalika limaridhu, na pia vile vile mgonjwa na yeye anaweza kusali amekaa. Wayaj'alu sujudahu akhfada min ruku'ihi, akaifanya sijda yake ni ya kuinama zaidi kuliko rukuu yake. Huyu ni mtu wa tatu ambaye na yeye ana nafasi ya kuswali pasina kuitekeleza nguzo hii ya kisimamo. Kisha akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, wala yajuzu lilmusalli jalisan, haifai kwa mtu anayesali akiwa amekaa, an yadaa shay'an ala al-ardi, akaweka kitu kwenye ardhi, juu ya ardhi, marfu'an yasjudu alayhi, amekiinua kile kitu eti kwa ajili ya kukisujudia. Yani mathalan mimi ninaswali nimekaa kwenye kiti, lakini nikachukua mto afu nikataka kusujudu, naweka ule mto kwenye bapa la uso kwamba nimesujudu, mfano wa hivyo. Haifai kitu kama hicho, au kitu kingine chochote, haifai mtu kufanya jambo kama hilo. Wa innama yaj'alu sujudahu akhfada min ruku'ihi, anachotakiwa yeye kufanya ni kufanya sijida yake ni yenye kuinama zaidi, anaposujudu ainame zaidi kuliko anavyoinama kwenye rukuu yake. Kama dhakarna, kama tulivyotaja, idha kana la yastati'u an yubashira al-ardha bijabhatihi, pale itakapokuwa hawezi kuigusa ardhi kwa bapa lake la uso, hawezi kuigusa ardhi kwa bapa lake la uso, yani hawezi kuweka kichwa chini. Kwa hiyo kama mtu hawezi kuweka kichwa chake chini, hawezi kusujudu kwenye meza, asisujudu kwenye meza, hapana. Wala asisujudu juu ya kitu kingine, hapana. Yeye anatakikana ainamishe tu kichwa chake katika sijda, kiiname zaidi, na katika rukuu kiiname kidogo. Ataswali kwa njia hizo za kuashiria. Na mtu anapokuwa anaswali kwa kukaa chini, huyu ambaye mathalan aliyeruhusiwa katika swala ya sunna, manake mtu ameruhusiwa katika swala ya sunna ima kuswali amekaa, ima kuswali amesimama, inshaa. Manake swala ya sunna kusimama itakuwa sio wajibu. Swala ya sunna kusimama ni sunna. Kwa mtu anaweza kuswali swala ya sunna amekaa, na anaweza kuswali swala ya sunna amesimama, lakini swala ya fardhi ni lazima asimame, isipokuwa atakapokuwa ni mgonjwa au kuna hali ambazo zinamzuia yeye kusimama. Labda anasafiri kwenye gari, hawezi kusimama, kisimama anaweza akadhurika, basi ataswali amekaa na mfano wake. Kisha shekhe akaweka anwani nyingine, as-salatu fi safinati wat-ta'ira, sala katika safina na ndege, sala katika jahazi, safiri kwenye bahari au nasafiri kwenye ndege. Watajuzu salatu alfaridati, inajuzu kusali swala ya fardhi fi safinati, ukiwa katika safina, wakadha at-ta'ira, na pia vile vile kwenye ndege.
Huyu ni mtu ambaye anachelea kwamba kama ataacha kusali mpaka akifika katika mji anaokwenda muda wa swala utakuwa umefanya nini? Utakuwa umekwisha. Lakini kama muda utakuwepo, hakuna haja ya wewe kuswali kwenye kipando, sawa sawa, isipokuwa swala ya sunna unaweza kusali. Walahu an yusalli fiha qa'idan idha khashiya ala nafsihi as-suqut, mtu huyo anaruhusiwa kuswali akiwa amekaa atakapokuwa anachelea katika nafsi yake kuanguka. Ukisimama kwenye ndege au ukisimama kwenye meli utaanguka, basi waweza kusali ukiwa umekaa. Wayajuzu an ya'tamida ala qiyamihi ala umudin au asa likibari sinnihi au dha'fi badanihi. Pia vile vile inajuzu kwake kusimama akaegemea nguzo, mgonjwa kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nao au kwa umri umekuwa mkubwa, anapenda kusimama kwenye swala, asimame, lakini maradhi alionayo hayamruhusu. Hivyo akasimama akiwa ameegemea kwenye kitu ili aweze kusimama, anaweza kufanya hivyo. Ama akaegemea kwenye nguzo, anaweza kufanya hivyo. Na nukta nyingine ambayo Sheikh ameiweka katika mlango wa kiamu ni kisimamo, jam'u baina alqiyami walqu'ud, kukusanya baina ya kisimamo, kusimama na kukaa. Wayajuzu, na inafaa kwa mtu Muislamu, an yusalli salata al-layli qa'ima, kusali sala ya usiku akiwa amesimama, au qa'idan, au kusali akiwa amekaa, biduni udhrin, pasina udhuru wowote. Hana udhuru, hajachoka, haumwi, hana tabu yoyote, hakuna anachokiogopea. Kwake inajuzu kusali akiwa amekaa na inajuzu kusali akiwa amesimama. Lakini pia inajuzu kwake wa an yajmaa bainahuma, kukusanya baina ya kusimama na kukaa, kukusanya baina ya kusimama na kukaa. Fayusalli, akasali, wa yaqra'u jalisan, akasoma kisomo chake akiwa amekaa chini. Wa qubaila rukui, na wakati anakurubia kurukuu, yaqumu fayaqra'u ma baqiya alayhi min alayati qa'ima, akasimama na kusoma aya zilizobakia kwenye kisomo chake kidogo, alafu akarukuu. Mfano, mimi ninasali nyumbani au msikitini mathalan, nikakaa chini, na mkao mzuri katika sala ni mkao wa tarabbu kama walivyokaa mashekhe. Mkao wa tarabbu huu ni mkao aliokaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Japo watu wengi wanapenda kukaa wanyooshe miguu, lakini huu mkao wa kukunja miguu ni mzuri zaidi katika swala kuliko mkao wa kukunja wa kunyoosha miguu. Maana Mtume alipokuwa akiswali amekaa, alikuwa anakunja miguu yake hivyo. Sasa mtu anafunga swala, anaingia katika sala, anahirimia, anasoma Fatiha, anasoma sura, anasoma mpaka sehemu alikusudia. Mathalan, labda mtu anasoma suratu Naziati au surati Abasa au zikabakia aya mbili au aya tatu, akasimama pale akazimalizia zile aya mbili au moja, alafu anafanya nini? Toa takbira ya kurukuu, anarukuu. Akirukuu anaitidali, afanya sijda, anaswali kwa mfumo huo. Amekusanya baina ya kusimama na kurukuu. Mtume alipata kuswali hivyo na wala hakuwa na udhuru wowote. Mtume alipata kuswali hivyo na wala hakuwa na udhuru wowote, na mtu anaweza akaswali hivyo pia. Kisha asema shekhe, wayaqra'u wa qubayla ar-ruku'i yaqumu fayaqra'u ma baqiya alayhi min al-ayati qa'ima thumma yarka'u wa yasjudu, kisha atarukuu na kusujudu, thumma yasna'u mithla dhalika fi ar-rak'ati ath-thaniya, kisha atafanya mfano ilivyofanya katika raka yake ya kwanza, atafanya katika raka yake ya pili. Raka yake ya kwanza alifanyeje? Alianza swala yake amekaa, alipotaka kurukuu akasimama, alafu ndo kaendelea. Nani alishawahi kuswali swala hii? Sahibu sunna akisikia sunna na hirsi katika hilo, si umeelewa vizuri?
Yaani mtu wa sunna siku zote akisikia kuna sunna fulani Mtume aliifanya ilikuwa hivi, basi na yeye anakuwa harisan alayhi, anakuwa na pupa kwamba hebu na mimi leo nifanye sunna ile. Sawa sawa. Tumezoea watu kuswali tumesimama tu au kukaa tumekaa tu. Sasa hapa kuna kusimama na kukusanya, unavikusanya vyote sehemu moja. Mtu unakuwa na pupa ya kuziendea sunna unapokuwa umezisikia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa idha salla qa'idan jalasa mutarabbi'an, anapokuwa ameswali amekaa, basi akae huo mkao wa tarabbu ambao tumeusema mkao wa kukunja miguu. Wanasema mkao wa Kiarabu, sijui nyinyi mnasema mkao gani? Na mkao wa chuoni. Maka watu wa chuo kaa hivyo. Na mkao wa nyumbani ukoje? Wowote tu. Mkao wa chuoni. Haya, nimepata kitu na mimi hapa. Tayeb. Wa idha salla qa'idan, na mtu akisali akiwa amekaa, mutarabbi' jalasa mutarabbi'an, atasali atakaa mkao wa mutarabbi'an, au ayi jilsatin ukhra, au mkao mwingine atakaokuwa na uweza. Maana inawezekana pia huo mkao na wewe labda ndio una maradhi katika mkao mguu, labda huwezi kukunja mguu wako, kama baadhi ya wazee miguu yao inakuwa inasumbua, hawezi kukaa hivyo muda mrefu, basi anaweza kukaa mkao mwingine wowote. Kuna watu wepesi katika mkao huo na kuna watu hawawezi kukaa mkao huo. Kwa hiyo mtu atakaa mkao mwingine yastarihu biha, ambao ataweza kustarehe kwa mkao wake. Kwa hiyo kama na mkao wa kunyoosha miguu, kama ni mkao wa kukalia miguu, kama ni mkao wa kuikunja miguu yake, ama ni kukaa kwenye kiti pia, lakini kufanya nini? Kukusanya baina ya kusimama na kukaa. Hili ni jambo ambalo pia alilifanya Rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku zote ufahamu kwamba utakapokuwa unasali umesimama utapata thawabu kamili, na ukiswali umekaa utapata thawabu nusu ya kusimama. Usije ukafikiria kwamba utaposwali umesimama na mwenzako akaswali amekaa mtapata thawabu sawa sawa. Hapana, yule aliyeswali amekaa atapata nusu ya thawabu za yule aliyeswali amesimama, na yule ambaye ameswali amekaa na mwingine akaswali amelala, yule aliyeswali amelala anapata nusu ya thawabu za mtu aliyeswali amekaa, isipokuwa yule ambaye amekaa kwa ajili ya udhuru au amelala kwa ajili ya udhuru, akaswali amekaa kwa sababu ya maradhi, thawabu zake zitakuwa kamili na wala hazipunguzwi. Na yule mtu ambaye ameswali amelala kwa sababu ya maradhi, thawabu zake pia hazipunguzwi, atapata kamili vile vile alivyokuwa anazipata kabla ya maradhi yale. As-salatu fi ni'al, sala katika viatu, sala katika kanda mbili, wasali umevaa kanda mbili, swala katika ni'al. Wayajuzu lahu an yaqifa hafiyan, inajuzu kwa mtu anayetaka kusali hali ya kuwa amevua viatu, hafiyan, amevua viatu. Kama yajuzu lahu an yusalli muntaila, kama ambavyo kwake pia inajuzu kusali akiwa amevaa viatu. Arabiu ashara, jambo la 14, wal afdalu, na iliyokuwa bora. Iliyokuwa bora sasa ni ipi? Kuswali umevua viatu ndiyo bora, au kuswali umevaa viatu ndiyo bora? Wal afdalu, na lililokuwa bora, an yusalli taratan hakadha wa taratan hakadha, ni mara ukaswali umevua viatu na mara ukaswali umevaa viatu. Hii shida kidogo eh? Hasba ma tayassara lahu, namna itakavyomjia utakapokuwa na wepesi kwake. Fala yatakallafu labsuhuma, mtu asijikalifishe kuvaa viatu lisalati, kwa ajili ya sala, wala khal'uhuma, wala mtu asijikalifishe kuvua viatu kwa ajili ya swala. Angalia wepesi uko wapi, palipo na wepesi fanya, ni jambo limekaa katika sura hiyo. Bal in kana hafiyan salla hafiyan, akiwa hana viatu yuko miguu chini ataswali hivyo hivyo. Wa in kana muntailan salla muntaila, akiwa amevaa viatu vyake kanda mbili asali navyo hivyo hivyo. Illa li amrin aridin, isipokuwa kwa jambo litakapokuwa limejitokeza la kuwepo katika misikiti wajinga kama sisi ambao hatukubali kabisa jambo kama hilo. Tafadhali viatu vyako kasalie nyumbani kwako na mkeo.
Hapa kwetu hapana. Basi hii ni jambo aridhan, au sio? Hili ni jambo yani kwa zama zetu hizi ambazo wengi katika watu sunna hii hawaijui, basi ni bora wewe ukafanyia nyumbani, au itakuwa hujaswali ukifanya nyumbani. Si umeswali na viatu vyako pia nyumbani? Basi usilete ugomvi msikitini. Ama msikiti kama wako hakuna shida, ila misikiti ya sisi watu ambao ni awamu hatujui fadhila hizi na sunna hii, usituchanganye. Tukasema imekuwa swala ya Kiyahudi hii. Kumbe swala ya Kiyahudi ni kuswali daima umevaa viatu, ndio ya Kiyahudi. Au vipi? Kama mmeshtuka kidogo. Si ya Mtume ni kuvaa na kuvua? Si Wayahudi ndio waliwaambia Musa, aliambiwa ikhla ana alayka fa innaka bilwadi almuqaddas tuwa, au alikuwa ni Muhammad? Si Musa? Kwa swala ya Mayahudi ni kuvua viatu daiman. Mayahudi hawavai viatu katika sala, Manasara hawavai viatu katika sala. Sisi tunakusanya kuvaa na kuvua, sawa sawa, eh? Lakini kutokana na dharura ya misikiti yetu, basi unaweza ukavaa nyumbani kwako au ofisini kwako. Hapa msikitini ukija, vua ndio wepesi zaidi, sawa sawa, ili usiwatie watu mashakili na tabu wanaokuja kuswali wageni wakasema la haula wala quwwata, ule msikiti wa Waislamu wa Mayahudi. Manake watu hawana jina baya kama Yahudi. Kwa hiyo kila jambo la limekaa kinyume na wao, wanaona ni Uyahudi, lakini ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wa sunna hawajawahi kuswali na viatu, au sio? Jaribuni hata nyumbani kwako basi swali. Hapa msikitini huwezi, basi hata nyumbani kwako kwenye swala za sunna. Si Mtume akatuambia tusiyafanye majumba yetu kuwa ni makaburi? Manake majumba yetu pia ni sehemu za kusali. Nyumbani kwako swali na viatu vyako, hakikisha tu kwamba ni visafi. Sasa mwingine anaweza kujenga hoja akasema itakuwa haifai kwa sababu viatu vinakanyaga vinyesi, vinakanyaga maji machafu. Hiyo sio hoja, hiyo hoja tafi, hoja mbovu hiyo. Kwani nguo zako unaweza kuswali nazo zikiwa chafu? Si lazima ziwe safi? Na viatu lazima viwe visafi. Kwa hiyo kabla hujaswali utasafisha viatu vyako. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anaswalisha masahaba zake, kavaa viatu vyake na masahaba wamevaa viatu vyao. Katikati ya swala Mtume akajiwa na Jibril, akaambiwa habari, akavua viatu akavitupa. Masahaba na wao hawajaambiwa, wakavua viatu na wao wakavitupa. Baada ya swala Mtume akawauliza masahaba, kwa nini mmetupa viatu vyenu? Wakamwambia Mtume, tumekuona wewe umetupa viatu vyako na sisi tukavitupa. Walikuwa na sur'atul ittiba, walikuwa na wepesi wa kumfuata Mtume hata kabla hawajaambiwa wamfuate, wanamfuata. Katika jambo lolote ambalo utaliona Mtume anafanya, wenyewe walikuwa pia kulifanya. Mtume akawaambia, ama mimi Jibrilu alayhi salamu ameniambia moja ya kiatu changu kina najisi, kina uchafu, kwa nikavivua vile viatu nikavitupa. Mmoja wenu anapokuja msikitini aangalie viatu vyake, akiviona vina uchafu aufute na aswali na viatu vyake. Maneno ya Mtume. Kwa hiyo Mtume akaniambia niswali na viatu. Wewe unaniambiaje mimi nivue viatu? Mimi nitavua viatu kwa amri na aridha, kwa jambo ambalo nahisi linaweza kutokea likaleta zahma msikitini. Sawa sawa, na sio kwamba nimekhalif sunna ama nimekwenda kinyume na sunna kwa jambo fulani. Hapana, ni msingi uko pale pale tu kwamba viatu lazima viwe visafi, socks lazima ziwe safi, kofia lazima iwe safi, mwili wako lazima uwe msafi, nguo zako lazima ziwe safi, na hivi vyote vinavyovaliwa vina hukumu moja. Hauruhusiwi kuswali na kofia ina najisi, kama ambavyo hauruhusiwi kuswali na viatu vyenye najisi. Hauruhusiwi kuswali na soksi zenye najisi, kama ambavyo hauruhusiwi kuswali na kanzu iliyokuwa na najisi. Tufahamiane vizuri. Lakini kuna tofauti baina ya mtu kuswali akiwa na najisi na hajui na mtu kuswali akiwa na hadathi na hajui. Mtu anayeswali akiwa na najisi na hajui, huyu mtu swala yake ni sahihi. Akaja kujua baada ya swala hawezi kurudia swala yake. Lakini mtu anayeswali na hadathi na hajui, baada ya swala akajua kwamba ana hadathi, huyu mtu ni lazima arudie swala yake. Hawa ni watu wawili wako tofauti. Wa idha naza'ahuma fala yad'ahuma an yaminihi, atakapovua viatu vyake asiviweke upande wake wa kulia. Ukivua viatu vyako usiviweke upande wa nini? Upande wa kulia ni kwako.
Wa innama an yasarihi, aviweke upande wake wa kushotoni kwake. Muislamu akivua viatu vyake asiviweke upande wa kulia na aviweke upande wa kushotoni. Idha lam yakun an yasarihi ahadun yusalli, lakini kwa sharti kwamba upande wako wa kushotoni kusiwe na mtu anayeswali. Maana yake kukiwa na mtu anayeswali upande wako wa kushotoni, ukiviweka viatu vitakuwa kuliani kwa ndugu yako anayeswali. Kwa hiyo viatu havikai upande wa kulia, viatu vinakaa upande wa kushoto. Wa illa, na kama sivyo basi wadaahuma baina rijlaihi, ataviweka mbele yake. Bidhalika sahha al-amru 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, kwa hilo imesihi amri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo tukivua viatu vyetu kuna sehemu mbili za kuweka. Sehemu ya kwanza upande wa kushotoni kama hakuna mtu anayeswali. Sehemu ya pili ni mbele yako. Sawa sawa. Na hapa pia shekhe ameweka katika hashia huku chini akasema, qultu wa fihi ima'un latifun ila annahu la yad'ahuma amamahu. Hapa kuna ishara ndogo, mtu haruhusiwi kuweka viatu mbele yake. Yani kama wewe unaswali hapa ukaviweka hapa mbele, visikae mbele yako pale unaposujudia. Ni kosa kuweka viatu mbele yako mahala unaposujudia, ikawa mbele yako ukisujudu vinakuwa viko mbele yako, hairuhusiwi. Wa hadha adabun khalla bihi jamaahiru lmusallina, hili ni jambo ambalo wameliacha wengi wanaoswali. Utaona akaweka viatu vyake kwenye mfuko anaviweka kule mbele, na hilo ni kosa. Hairuhusiwi kuweka viatu mbele ya mahala unaposwalia. Fatarahum yusalluna ila ni'alihim, utaona watu wanasali wameelekea viatu vyao, nasali viatu vyao viko mbele yao, wamevielekea viatu vyao. Hiyo ni kosa, haifai kuweka viatu mbele, wala haifai kuweka viatu upande wa nini, upande wa kulia. Badala yake viatu vinawekwa upande wa nini, wa kushoto, au vinawekwa baina yako wewe na mahala unaposujudia, manake mbele ya miguu yako. Na kwa hali kama hiyo, si vibaya watu kuweka mahala pa kuwekea viatu msikitini. Lakini pia vile vile ameeleza katika wanachuoni wetu Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala alipokuwa akielezea jambo hili la viatu, kaeleza kwamba mtu anaacha viatu vyake nje ya msikiti, alafu akiibiwa viatu vyake analalamika. Huyu mtu hafai kulalamika wala hafai kusaidiwa katika lawama, kwa sababu Mtume hakumuelekeza aache viatu nje ya msikiti. Kwa hivyo ukiviacha nje ya msikiti vikaibiwa, basi la ahlan wa sahla, wewe ridhia tu kwamba uliviacha mwenyewe na vimeibiwa kwa khiari yako, hakuna tabu katika hilo. Usilalamiki nimeibiwa viatu, msikiti huu kuna wezi. Utaratibu wa kuweka viatu uko katika sura hii. Kwa hiyo ima viatu vyako kuna sehemu maalum watu wameweka na kuwekea viatu msikitini, viweke pale. Ima angalia usalama mwenyewe wa viatu vyako, lakini usije ukaibiwe viatu na ukalalamika. Sawa sawa, eh? Usije ukaibiwa viatu na ukalalamika. Naam, nadhani nimalizie hichi kipande kimoja, alafu huenda kutakuwa kuna maswali katika darasa yetu hii. Naona muda uliobakia kukamilisha mpaka kuingia katika mlango wa tatu unaweza kuwa mlango wa pili na mlango wa tatu unaweza kuwa na ugumu kidogo. Lakini kama kutakuwa hakuna maswali basi tunaweza kusoma na huu mlango wa sutura. Naam, anasema shekhe, salatu ala almimbari. Jambo lingine ni sala juu ya mimbari. Kutokamana na umuhimu wa sala na kuwafundisha watu sala, kuelekeza watu ili wapate kusali kama alivyosali mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alisali juu ya mimbari. Asema Shekhe rahimahullahu ta'ala, watajuzu salatu al-imami ala makani murtafi'in, inajuzu swala kwa imamu juu ya sehemu iliyoinuka, kali mimbari, kama vile juu ya mimbari.
Litaalimi nnas, kwa lengo la kuwafundisha watu. Yaqumu alayhi, anasimama juu ya ile mimbari. Fayukabbiru, anatoa takbira ya ihram. Wa yaqra'u, na anasoma Fatiha na sura nyingine. Wa yarka'u wa huwa alayhi, na anarukuu naye akiwa juu ya ile mimbari. Thumma yanzilu qahqahara, kisha anateremka kwa kurudi nyuma hatua moja na hatua nyingine, hatta yatamakkana min sujudi ala al-ardi, mpaka anamakinika kusujudu kwenye ardhi. Fi asli al-mimbari, iliyo katika sehemu ile ile kwake ya mimbari. Kwa hiyo akaswali akiwa juu ya mimbari, akarukuu akiwa juu ya mimbari, apotaka kusujudu anaporomoka, anarudi chini, alafu anafanya nini? Anasujudu chini. Kisha thumma yaudu ilayhi, kisha rakaa ya pili anarudi tena juu ya mimbari. Fayasna'u fi rak'ati al-ukhra kama sana'a fi al-ula, anafanya katika rakaa ya pili kama alivyofanya katika rakaa ya kwanza. Katika nukta hii tunajifunza yale maneno ambayo huwa wakizungumza baadhi ya watu kwamba ukitikisika mara tatu katika swala, swala yako ni batili. Ukitikisika mara tatu, wanasema baadhi ya watu mashehe kwamba ukitikisika mara tatu kwenye swala, swala yako ni nini? Ni batili. Sasa Mtume aliswali juu ya mimbari katika utaratibu huu, unafikiria alitikisika mara ngapi? Mara nyingi, au sio? Maana mimbari ina ngazi tatu. Kwa kama atasimama ngazi ya tatu atakuwa juu zaidi, kama atasimama ngazi ya pili pia atakuwa yuko juu. Lakini kuna kitendo hapa, kwa sababu huwezi ukafika chini ya mimbari ukasujudia pale, utasujudu juu ya mimbari. Kwa lazima utarudi nyuma tena ili upate sehemu ya nini, ya kusujudu chini. Kwa hivyo maneno yale, msikiti fulani nimekwenda kuswali, watu wanatembea kwenye swala bwana, haya ni maneno ya watu wasiokaa darasani kusikiliza darsa. Sawa sawa. Kwa hivyo imamu anaweza kusali juu ya mimbari, lakini kwa lengo la kuwafundisha, watu. Nadhani nikomee hapa ili kesho tuanze na mlango wa sutura, au sio? Kama kuna sehemu za maswali, na jana kulikuwa na swali moja tu, naona dakika zilizobakia nikiingia mlango huu, na ni mlango kidogo na maelezo Sheikh ameyaweka yenye faida, inahitajia utulivu zaidi. Nadhani mimi nikomee hapa. Tuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuanzia wujubu salati ila suturatin wa dunuwa minha, wajibu wa kusali kwenye sutura na kuisogelea hiyo sutura. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.